Kwa lugha nyepesi, wewe kama mwamini hauwezi kupata chochote kwa Mungu pasipo njia ya msalaba, pasipo kazi ya Yesu aliyofanya wapi? Msalabani. Chochote ambacho unahitaji unakipata kupitia msalaba. Mwandishi mmoja anasema, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni furahini. Anasema msalaba ndio nini? Asili ya mema. Chochote ambacho unahitaji. Kama hujapata picha ya msalaba, utaokoka sawa, lakini utaishi maisha ya kutangatanga, kwa sababu msalaba ndio funguo ya kufungulia kuingia katika chumba cha hazina ili uweze kupata yale mambo ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Unaweza kuamini Yesu sawa, lakini kama usipoelewa kilichofanyika msalabani, ni ngumu kuweza kuvichukua vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako, kwa ajili yetu, zile hazina. Paulo anasema hazina zilizositirika, zilizofichwa, zimefichwa, lakini sisi tuna funguo, na funguo ni nini? Ni kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Nasema msalabani kuna mabadilishano yalifanyika kati ya Yesu na sisi. Ule uovu wetu ukaenda juu ya Yesu, alafu yale matokeo ya mema kulingana na utii alioishi hapa duniani ukaja juu yetu.